Kwa majina wananifahamu kwa Saumu Karama Hebo.
Okay.
Huduma za tiba asili mpaka sasa hivi mwaka wangu ni wa 18. Nimeanza muda mrefu kwa kweli. Nimeanza muda mrefu sababu hii karama ni uwezo wa Mwenyezi Mungu. Nilipopata uwezo wa kupata tafiti za dawa, nilianza na dawa ya uvimbe ambayo ni Alsal Power. Dawa hii nimeifanyia utafiti kwa muda mrefu. Akina mama wengi walikuwa wakija wanasumbuliwa na mambo ya uzazi na uvimbe. Nilipoifanyia utafiti dawa hii nikaiona iko vizuri, nikaamua kuipeleka katika Baraza la Mkemia Mkuu, ikathibitishwa, ikapimwa, ikaonekana iko vizuri. Serikali ikaisajili hii dawa. Inasaidia uvimbe kwenye kizazi, uvimbe kwenye mirija ya uzazi, inasaidia PID, saratani kwenye uzazi na mfumo mzima wa uzazi kwa wanawake. Dawa hii imesaidia watu wengi sana. Nikaendelea kufanya tafiti ya maradhi kwa wanadamu. Nimeona watu wengi wanapata changamoto za maradhi na wanahangaika, wengine wanafanya vipimo mahospitalini, majibu nakuta hawana matatizo, lakini wakija huku wakieleza matatizo yao wanapata dawa, wanapona. Nimesaidia watu wengi pumu, nimesaidia watu wengi wanaosumbuliwa na changamoto za kwenye mfumo pia wa maisha. Kuna mambo mengi watu wanasumbuka huko, kwa hiyo wamepata dawa hapa za kuwasaidia mambo ya maisha. Wengine wanasumbuka na mabiashara zao, wanahangaika na watoto masomo pia, kumbukumbu za shule zinakuwa ni ndogo. Wakija kwetu tunawapatia dawa zinawasaidia. Tuna dawa pia za vidonda vya tumbo. Watu wengi wamesumbuka na changamoto za vidonda vya tumbo. Imenipelekea dawa za vidonda vya tumbo zimefanya watu wengi sana wamepona kwa kutumia dawa inayoitwa Kisiwa. Hii dawa imewasaidia watu wengi sana. Na changamoto za kina baba, unakuta kuna vijana wengi labda wakiwa waviona wanasoma, umri wa kuoa bado wanafanya masturbation. Unakuta sasa mfumo wa homoni unabadilika. Pia tunazo dawa za kuwasaidia vijana ambao wameathirika na matatizo kama hayo. Tunayo dawa ya Booster Rijali inasaidia sana, tuna Rijali Power inasaidia sana changamoto kwa kina baba wanaosumbuliwa. Tuna Ndemwai inasaidia sana kufungua misuli kwa wakina baba. Kwa hiyo tuna dawa nyingi za maradhi, kifua cha mshipa, tuna dawa za malaria, tuna dawa za UTI, tuna dawa za kisukari, tuna dawa za fangasi, tuna dawa za mfumo mzima wa uzazi kwa kina baba, tezi dume, hernia, tuna dawa za presha ya muda mrefu, tuna dawa za moyo unaotanuka, mishipa ya moyo kuziba. Tunazo dawa ambazo zinafanya vizuri kwa kweli. Nikizungumzia dawa za asili, wengi waliokuja kwenye kituo changu, maana imenipelekea mpaka nimefungua kituo cha afya cha tiba asili ambacho ndio makao makuu yako Dar es Salaam Kigamboni. Na hichi kituo ikapelekea kupeleka ripoti zangu wizarani, nikapewa barua na Mheshimiwa Waziri wa Afya mama yetu Ummy Mwalimu, akanipa barua ya uzinduzi wa kituo. Nashukuru nikaja kufunguliwa kituo changu, kimekuja kuzinduliwa na mbunge wa Kigamboni Mheshimiwa Justin Ndugulile mwaka huu mwezi wa 9. Nashukuru mwitiko ulikuwa ni mwingi sana wananchi. Yani nimegundua baada ya kufanya uzinduzi wa kituo kile, wananchi wengi kutoka mikoa mbalimbali walikuwa wakifika wanaumwa, wanateseka na maradhi, mauvimbe, wengine kwenye mwili, vidonda visivyopona vya saratani. Wakija kwangu wakitumia dawa wanapona. Halikadhalika kuna wengine wanahangaika kupambana na maisha. Jamani, sio watu wote ambao tunaona wanafanya kazi za madaladala, au watu wengine wanakuta wanavuta mabangi, ni mapepo tu yale wamewekewa. Kwa hiyo tunazo dawa za kuwasaidia kuacha hivyo vitu. Unamkuta mtu anafanya kazi katika kipindi kigumu sana, kumbe unakuta huyo mtu ameshafanyiwa mambo ya miujiza, yani ya kishirikina. Tunazo dawa zinasaidia kuondoa majini mahaba, tunazo dawa za kusaidia kuwaweka sawa nyota zao zikawa vizuri, wakapambana na maisha yao kama kawaida.
Na ni muda gani ambao ulitumia ukajiridhisha kwamba dawa zako hizi sasa zimewasaidia watu?
Muda nilitumia muda mwingi kwa sababu kabla kufanya package hizi za kusema sasa niko kwenye package, nilikuwa kawaida natumia, nilianza tu kwa njia za kufanya tafiti mwenyewe, kujua miti hii na mti huu, nikichukua labda nikiwapa wagonjwa hawa ambao wanaosumbuliwa na matatizo kama wanaosumbuliwa na mapepo. Wanasumbuliwa watu wengi sana. Kuna watoto wanaanguka mashuleni. Mzazi anahangaika anasema mtoto wangu anaanguka shule, akifika tu shule anazimia. Kweli changamoto hizi zimekuwa ni nyingi. Watoto wakawa wanaletwa kwangu wanapona. Nimefanya tafiti kwa muda mrefu. Zaidi ya miaka 18. Zaidi ya miaka 18. Mpaka nilipoamua kufikia huku sasa kwamba hizi dawa nilizokuwa nikizitumia kwa njia labda nikitwanga, labda watu wakija pale natwanga, namchemshia, anakunywa, anapona. Watoto wanaosumbuliwa na degedege, watoto wagumba wanaokuja wanasumbuliwa na uzazi, labda hawazai watoto, mimba hazishiki, wakija dawa zao nilikuwa mimi nachukua labda zile zile nilikuwa nachemsha na wachemshia, wanakunywa, wanapata watoto kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, wanapata watoto. Kwa kweli dawa zile zile nikaendelea kuzifanyia tafiti siku hadi siku ninavyozidi kwenda. Ndani ya miaka 6-7 ndo nikaamua sasa niende kisasa zaidi, kwamba sasa ili na mimi sasa nipate kueneza wigo ili nchi yangu izidi kunitambua, nifungue matawi sehemu tofauti. Ili nifungue matawi nipate idea ya kufungua maduka. Dawa hizi ndo nikaamua kuzifanyia package kama hivi unavyoona. Nilitembelewa na wizara, walikuja kwangu baada ya kipindi cha corona kile. Wizara walikuja pale kunitembelea kwa baada ya ugunduzi wa hii dawa ya Sahal, kuja kufanya ukaguzi wa eneo langu nalofanyia tafiti dawa. Wakanishauri kwamba hapa ulipofikia ni pakubwa, lengo lako zuri, Dr. Saumu, fungua na kituo cha afya. Ikanipelekea kupenda zaidi sasa kwamba nitoe nyumba yangu niifanye kituo cha afya cha tiba asili. Nikatoa nyumba mbili, moja nikafanya tafiti, nyingine nikafanya ya kulazia wagonjwa. Kwa kituo chetu pia kinalaza na wagonjwa.
Na hivi unafanya jitihada gani angalau hizi dawa ambazo wewe umezifanyia tafiti unauza zisitumike katika matumizi ambayo sio sahihi, kwa sababu kuna watu ambao nao ni wale madaktari feki, tuseme hivyo. Alinunua dawa hapa kwa jumla na nini, naye anaenda kuuza bila kujua kwamba kuna madhara, kwa sababu ukitoa dawa hapa lazima kuna vipimo vinavyohitajika.
Yaani kiufupi kwamba au madaktari kama hao wanatakiwa wakajisajili, watambulike pia kiserikali na wafanye vitu ambavyo yani vinaendana na muonekano, kwa sababu tatizo sio tu kuchukua hiki na hiki ukasema nipeleke nikauze, baadaye unapata labda wivu kusema ngoja na mimi niige kopi kama hii, je, nitaweza kutoa kama ile? Unachotakiwa jisajili kwanza, alafu onana na madaktari ambao watafiti wanaojua, ukasome zaidi. Na pia vipo vyuo, kwa mfano kama Muhimbili pale wanasomesha kuhusiana na masuala ya dawa za asili hizi. Kuna Morogoro pale. Hata mimi nilienda kupata elimu zaidi, ndio maana nikafikia huku. Kwa hiyo ukitaka kufika huku, yani wewe jitahidi sana kujitumikisha kwenye pia kushirikiana na serikali yako ikiwemo Wizara ya Afya. Utapata mambo mengi sana, kwa sababu wale wanafundisha jinsi gani dawa za asili uzianike ili ziwe katika ubora, jinsi gani dawa za asili yani uziandae katika kuchakata kwako, jinsi gani dawa za asili uziandae ili zifike mpaka kwenye package, mpaka ufike kwenye kupima. Kwa tusifikie tu tukaona labda ni rahisi kutengeneza vitu uswahilini. Mimi naona ushauri wangu wajitokeze zaidi wizarani wakasajiliwe, lakini pia vitu vyao wavifanye kielimu zaidi. Ni kwenda kuungana tu na wanasayansi wale wanajua vitu vingi. Mi baada ya kujua tafiti hizi, lakini pia nilienda kuongeza elimu.
Wengi sasa hivi kumekuwa na changamoto kubwa, changamoto kwa wanawake uzazi, lakini kwa wanaume swala la nguvu za kiume. Mmefanya tafiti zozote mkajua tatizo kubwa hasa ni nini?
Matatizo kwa kweli haya yanatokana na, mimi naona sumu zinakuwa tu ni nyingi. Wengine wanakutana nazo kwenye mambo ya mavyakula haya.
Lakini pia naona mimi mara nyingi wanaokuja kama mimi ofisini kwangu nakuta ni wale ambao walikuwa wanajichua. Lakini wengine unakuta ni maradhi tu kama hivi, pressure imekuwa muda mrefu, kisukari cha muda mrefu, basi wakija wanapata dawa hizo na wanakaa vizuri.
Hivi mpaka mtu afikie level ya kujichua ni kwamba labda ni wanasema ni domozege ama anashindwa kuzungumza na watu ama ni nini? Wengi wanakuambia shida nini?
Wengi unakuta bado ni wadogo, labda wakiwa wanasoma, uwezo labda unakuta mtu mwingine uwezo wa pesa hana. Si unajua? Mimi naona ni hivyo.
Na
Homoni pia zinakuwa zinawasumbua.
sasa kwa sasa hivi umefungua matawi wapi na wapi?
Kwa sasa hivi hapa nilipo ninapozungumzia, nimekuja nipo Arusha katika kituo changu hapa stendi ndogo. Ili duka liko hapa stendi ndogo karibu na madaladala za Usa River, frame namba 320, lakini pia tupo na Ngarenaro mtaa Tindigani. Kwa kweli nashukuru tangu niko hapa na nimekuja Arusha sijawahi kupata malalamiko kuhusiana na dawa zangu. Asilimia kubwa ya wananchi au Watanzania na nje ya nchi wanashukuru kwamba wanapona. Sijawahi kupata changamoto yoyote. Na hata Dar es Salaam pia kituo chetu cha afya kipo Kigamboni, Kibugumo shule. Kituo kile kinalaza wagonjwa wanaotoka mikoani na waliokuwa pale, wale waliozidiwa wakija pale tunawapokea. Sijawahi kupata changamoto yoyote kwamba labda mimi dokta bwana nimekuja sijapona.
Na kuna mtu yote ambaye alikuja akiwa na shida kubwa zaidi ambayo imeshindikana huko kwako akapata tiba na akapona yuko?
Wengi wanaokuja mtu kateseka miaka 20, miaka 30. Watu wengi wanaokuja wameteseka, wengine washaenda mpaka India, washapelekwa sehemu nyingi kutibiwa huko, lakini unakuta bado. Lakini wakija pale na hakika siku 7 ni nyingi wanapona.
Okay. Kwa mawasiliano ya kwako
Kwa mawasiliano yangu ni namba 0652 02 0868 na 0763 43 97 14.
na kwa Arusha sasa, kwa sababu sio muda wote wewe ni kama mkurugenzi tu utakuwa unazungukia, lakini utakuta wale ambao ni wasaidizi wako.
Kwa Arusha tuna namba 0787 37 78 09.
Okay. Kwa hiyo kwa Arusha mtu akitaka huduma hizo anaweza akazipata.
Anazipata kwa hapa stendi ndogo na Ngarenaro.
Kwa ushauri wako zaidi?
Kwa ushauri wangu mimi napenda niwaambie Watanzania, jamani, tiba asili ni dawa nzuri, yani ni huduma nzuri ambayo kwanza haikuletei sumu mwilini, lakini pia haikuchoshi. Dawa za asili unaweza ukatumia dawa na ukaenda kazini. Yani ni dawa ambayo unaweza ukanywa sasa hivi dawa yako, mfano kama dawa yetu sisi ya UTI ZYT syrup, unakunywa na kazini unakwenda. Utakunywa dawa yetu ya vidonda vya tumbo haitakuletea nani, yani chochote, utakunywa na kazini utakwenda, hauchoki. Alafu hazina makemiko. Yani dawa za asili kiufupi ni dawa nzuri kwa kweli. Pia zinalinda afya ya mwili. Dawa za asili zinafanya pia uzeeke haraka. Unaona wazee wetu wa zamani, wazee wa zamani umfananishi na kijana wa sasa hivi wa miaka 50. Utamkuta baba wa miaka 70, 80 ana nguvu. Yani utamkuta anafanya kazi zake, anaenda shamba, anatumikika, anafanya kazi zake. Lakini angalia sasa hivi unamkuta kijana tu wa miaka 40 analalamika nguvu hana. Umeona? Unaona kijana wa sasa hivi miaka 45 yani hana nguvu za kiume mpaka anywe dawa. Lakini wazee wetu wa zamani walikuwa wanaamini hilo. Dawa za asili, unamkuta mtu ana watoto wengi hajawahi kutumia dawa ya uzazi. Wamama zetu wa zamani, mabibi walikuwa hawana operation jamani, na walikuwa wanazaa. Kulikuwa hakuna maoperation, walikuwa wanazaa. Lakini sasa hivi unakuta operation zimekuwa ni nini? Ni nyingi sana. Kutokana na nini? Hii karne tuliokuwa nayo sasa hivi, mavyakula, vitu vyote tunavyovitumia unakuta ni vimezalishwa na mbolea mpaka vinafika kwetu sisi huko vinakotokea pia vimetumia, yani vimehifadhiwa na mambo mengi. Lakini wazee wetu wa zamani walikuwa wanaweka mahindi yao kwenye maghala, walikuwa wanaishi miaka mingi. Bibi wa miaka 100 kwa sasa hivi ukimkuta unamkuta ana nguvu zake. Hata kama mtasema bibi anaumwa amechoka, lakini ana nguvu.
Lakini sasa hivi mwangalie mama wa miaka 70 hana nguvu, na mara nyingi unakuta unasikia tu saratani zimekuwa nyingi kwa kina mama. Lakini hapo zamani walikuwa wazee wa zamani hawana vitu hivyo. Kwa sababu gani? Walikuwa wanapenda sana kutumia vitu vya asili, vyakula vya asili, dawa zao zilikuwa ni za asili. Kwa mimi nashauri wa Tanzania, hebu tuamini vya kwetu.
Na kwa Mtanzania wa kawaida ambaye hali yake ya maisha ni, kwa sababu je, dawa ni rahisi kwa Mtanzania wa kawaida?
Kwa Mtanzania, yani sisi dawa zetu ni rafiki kwa kweli.
Yaani bei ni rafiki.
Bei zetu ni rafiki. Kwa mfano kama ya Alsalpa ya uvimbe inauzwa 10,000 tu. Umeona? Tuna dawa ya UTI inauzwa 5,000. Dawa zetu ni rafiki. Ukikuta dawa inauzwa 20,000 na yenyewe pia ni dawa ambayo utaitumia muda mrefu, sio kwamba ni ndogo.
Okay. Mimi nikushukuru sana Dr. Saumu.
Asante sana.